Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye rafiki yangu Bwana Daniel Kija Nyabongi, na tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na katika somo hili tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema jilinde na choyo, jilinde na choyo.
Daniel Kija.
Na tunapoanza, hebu tupate ombi. Bwana Daniel Nyabongi, tusaidie kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu na Baba yetu unayeketi mahali pasiri juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri cha kuweza kujifunza lesoni. Tunaomba uwe pamoja nasi, mbariki hata msikilizaji ambaye yuko sehemu mbalimbali akifuatilia kupitia Tossy Media. Tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amen.
Amina. Naam, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba somo letu linasema kujilinda na choyo, jilinde na choyo. Na fungu letu linatoka katika kitabu cha Luka 12 fungu la 15, nalo limeandikwa, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Tunaangalia choyo. Choyo ni kitu hatari sana.
Naam.
Kutaka kila kitu kiwe chako wewe mwenyewe. Na leo tutaangalia vizuri kinaganaga. Na hapa tutaangalia chanzo cha tamaa, chanzo cha choyo. Lakini pia tutaangalia mifano ya watu waliokuwa na choyo katika Biblia. Lakini pia tutaangalia namna ya kuepukana na hili janga. Na tukianza na chanzo cha choyo, chanzo cha choyo, Bwana Dani, nini ambacho unaweza ukatuambia?
Naam.
Karibu.
Asante sana. Kama ambavyo imekwisha kulitambulisha somo ni kujilinda na choyo, kwa maana nyingine kuchukua tahadhari dhidi ya tamaa. Chanzo cha choyo tukisoma katika kitabu kile cha Isaya 14 mstari wa 13 hadi wa 14, pale tutaona chanzo cha choyo ni nini.
Imeandikwa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Asante sana.
Inaendelea kusema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Anataka kufanana na yeye aliye juu. Yaani maneno ambayo anaelezea kiuhalisia mtu fulani ambaye anakuwa na tamaa. Huyo si mwingine ni Lucifer.
Naam.
Lucifer ndiye mwasisi mkubwa wa choyo na tamaa. Yeye alikuwa ni malaika mkubwa, lakini kwa sababu ya tamaa anataka ajiinue kuliko Mungu. Kwa pale ndio chanzo cha tamaa kinaanza. Alafu baada ya hapo alivyoshindwa kule mbinguni kwa sababu ya hiyo dhambi ya tamaa na choyo, akatupwa hapa duniani. Akaambukiza wazazi wetu wa kwanza Adam pamoja na Hawa, na wenyewe wakawa pia na tamaa. Mungu alikuwa amewaambia kwamba wasile ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini kutokana na tamaa ya mwanzilishi ambaye ni Lucifer, akawaambukiza na wenyewe wakaiga, wakakubali ule ushawishi, na nao pia wakaingia katika ile tamaa ya kula lile tunda ambalo lilikuwa limezuiliwa na Mungu. Kwa chanzo cha tamaa ni hapo, kilianzia mbinguni na malaika aliyekuwa mkubwa ambaye ni Shetani. Baadaye akashuka hapa duniani akawadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa.
Nashukuru sana Bwana Daniel Nyabongi. Sasa tuangalie mifano mbalimbali ya watu ambao walikuwa na tamaa katika Biblia. Na natamani tuingie moja kwa moja katika hiyo sehemu. Karibu Bwana Daniel.
Asante. Mifano ya watu ambao walikuwa na tamaa, mmoja wapo alikuwa ni Akan, mwingine alikuwa ni Yuda pamoja na Anania pamoja na Safira. Hiyo ni baadhi ya mifano ya watu ambao waliingia katika tamaa. Tukianza na Akan, kile kitabu cha Joshua 7 mstari wa 21.
Yoshua 7 fungu la 21 imeandikwa, nilipoona katika nyara joho zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, Basi nilivitamani nikavitwaa. Tamaa, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Huyo ni Akani.
Yeah.
Yeye alitamani alivyoona yale madini yale, kwa akaona kwa nini nisichukue? Lakini tunaona matokeo yake aliyoyapata. Alipata madhara, aliuliwa, alipigwa mawe akauawa.
Na hii ilitokana na tamaa yake.
Tamaa.
Mungu aliwaambia kwamba wasichukue kitu chochote. Wakati mwingine Mungu anatukataza kuchukua vitu. Anawaambia nendeni, nitawafanikisha, lakini usifanye hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Lakini tunakosea masharti. Unajua kila mahali kuna masharti.
Yapo kweli.
Hata wale wanaoenda kwa waganga wanapewa masharti.
Yapo.
Kwa nini isiwe kwa Mungu? Mungu akitupa masharti yatupasa tuyafuate, na ili tuwe salama ni kwa kuyafuata hayo masharti.
Na tamaa ambayo unajua ni nini? Baraka Tossy. Pale ambapo unaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari umeshaingia katika tamaa, tamaa mbaya. Japo pia kuna tamaa ambazo ni nzuri pia.
Ya.
Zipo pia.
Lakini hizo nadhani hatuziongelei leo.
Hatuziongelei hapa.
Natamani kwenda mbinguni.
Amen.
Natamani kuimba wimbo mpya.
Nayo ni tamaa pia.
Hizo ni tamaa, lakini sasa sio hizi tamaa mbaya. Na ukisoma katika Biblia kabisa anasema tamaa mbaya. Ya, naam, tuendelee mwanadamu.
Kuna mtu mwingine alikuwa ni Yuda.
Yuda.
Yuda ukisoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 15.
Yuda kutoka katika Mathayo
26 mstari wa 15.
26 fungu la 15, ngoja tusome hapa. Imeandikwa, akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Asante. Huyo ni Yuda. Anaingia katika tamaa ya kumsaliti Yesu. Anatamani tu vile vipande vya fedha 30 na anamsaliti Bwana Yesu. Huyu Yuda mwanzoni alikuwa na tamaa nzuri ya kuwa karibu na Yesu akihubiri Injili kwa watu. Lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu hakuweza kuwa tayari kuishinda tamaa. Na hivyo hiyo tamaa ilimsababishia kumsaliti Bwana Yesu, lakini pia kujiua yeye mwenyewe. Kwa tamaa ina madhara mengi sana. Lakini mbali na kujiua mwenyewe ilimsababisha kufanyeje? Kuiba. Kwa tamaa inakuwa na inapelekea vitu vingi ambavyo ni vya uovu kama wizi, kuua, lakini pia na usaliti. Kwa tamaa ni mbaya sana.
Asante sana Bwana Dani. Na mfano mwingine wa mwisho.
Mfano wa mwisho ni mfano wa Anania na Safira. Tukisoma kitabu cha Matendo 5 mstari wa 2.
Matendo 5 fungu la 2.
Naam.
Akihifadhi kwa siri sehemu ya mali yake, mkewe naye alijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Asante. Katika mfano huo, hawa Anania na Safira mwanzoni walikuwa na njozi nzuri kabisa, walijifunza kutoka kwa Barnaba ambaye yeye aliuza ardhi na alikuwa ameahidi fedha ya hiyo ardhi yote ataipeleka katika nini? Kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa na wenyewe waliahidi kwamba watauza ardhi afu watapeleka pesa yote. Cha kushangaza, baada ya kuuza sehemu ya pesa, baada ya mauzo ya hiyo ardhi, wanaamua kuihifadhi kwa siri. Lakini tunaona matokeo yake waliyopata baada ya kufanya hivyo, ikawameza wakafa. Kwa hiyo tunazidi kuangalia madhara ya tamaa.
Ya, asante sana Bwana Daniel. Nimejifunza kitu kwamba ni vizuri usiahidi kama unaamini kwamba hauna uwezo wa kulipa.
Ni kweli. Na ukiahidi timiza.
Timiza. Ni afadhali usiahidi kuliko kutoa nadhiri afu usitimize. Kama Anania na Safira hapa waliahidi, lakini inawezekana waliahidi kwa mkumbo. Unajua wakati mwingine watu wanapotoa ahadi, watu wanaahidi kwa mkumbo. Wakaahidi, baadaye walipokaa kutulia kana mbona kama sasa hii ni hatari sana.
Yote ni tamaa hiyo.
Tamaa.
Isingekuwepo tamaa wangetoa yote.
Kweli. Asante sana Bwana Dani. Hebu sasa namna tunawezaje kuondokana na hii tamaa?
Asante sana. Namna ya kuondokana na tamaa, kabla tujaangalia baadhi ya njia ambazo tunaweza kutumia kuondokana na tamaa, tusome kile kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
sura ya 6 mstari wa 6 na wa 8.
6 fungu la 6 hadi la 8 limeandikwa, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Asante. Utauwa na kuridhika ni vitu vya msingi sana. Lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukajiepusha na hii tamaa mbaya. Namna ya kwanza kuepukana na tamaa mbaya ama choyo. Cha kwanza tukumbuke kwamba Mungu yeye ana nguvu za kutosha za kutuweka huru kutokana na majaribu. Na tamaa nayo wakati mwingine inaletwa na majaribu, lakini ukikumbuka Mungu ndiye ambaye anaweza kutuepusha na hayo, bila shaka utakwepa au utaepuka haya mambo ya tamaa. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuepukana na tamaa, kukumbuka Mungu yeye ana uwezo wa kutuweka huru kutoka katika majaribu. Lakini namna ya pili tunaweza kufanya kwa ajili ya kuepukana na tamaa ni kumwomba Mungu aweze kubadilisha hisia pamoja na fikra zetu. Yaani tuna wakati mwingine tunakuwa na fikra mbaya, namna ambavyo tunawaza vibaya. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu kwa ajili ya kubadilisha hizo fikra. Na kwa kufanya hivyo, tukimwomba Mungu, Mungu atatusaidia dhidi ya majaribu ambayo yanaambatana na tamaa. Hiyo ilikuwa ni namna ya pili, kumwomba Mungu kutuepusha na majaribu. Lakini pia namna nyingine ni kufanya maamuzi ya kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu na kwa kila kitu ambacho ametupatia kumrudishia. Kwa habari ya kama ni ahadi, tumefanya ahadi, tumwamini. Na kwa kila kitu ambacho ametuahidi, tuamini atakitenda. Tusitamani kufanya vitu vingine tofauti na kila ambacho ametupatia. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo tuliamini. Tukishaliamini tutaepukana na tamaa. Lakini tusipoliamini ndo unakuta watu wanaenda kufanya tofauti na neno la Mungu kutokana tu na tamaa. Kitu kingine cha mwisho, kumbuka ushauri wa Mungu ambao ametupatia katika neno lake. Neno lake limeandikwa katika mioyo yetu. Tukikumbuka hayo mambo yote kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, bila shaka tutaweza kushinda tamaa.
Asante sana. Natamani nisome hapa nukuu fupi, anasema, katika orodha ya Paulo ya dalili za siku za mwisho, vitu viwili vya kwanza vinahusisha mtazamo wetu kuhusu pesa na mali. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, yaani wenye tamaa. Ubinafsi na kupenda pesa ndizo wasifu muhimu wa wanadamu katika siku za mwisho, siku zetu hizi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuepukane na tamaa, hasa katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Bwana Dani, una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji?
Cha kumwambia mpenzi mtazamaji ni kwamba aepukane na tamaa kabisa, kwa sababu kufanya tamaa, kuwa na tamaa, tunavunja amri ya Mungu. Amri ya pili, Mungu amesema tusiabudu sanamu. Ukifanya tamaa, ukiwa na tamaa, wewe unaabudu sanamu.
Unakuwa na sanamu.
Unakuwa mwabudu sanamu, kwa hiyo utakuwa umevunja amri za Mungu. Kwa hiyo nataka tuepuke sana hili swala la tamaa, tumwamini Mungu kwa mambo yote ambayo tunayafanya, yeye ataweza kutupatia na kukidhi mahitaji yetu.
Basi huu ndio mwisho wa somo letu, mpaka wakati mwingine, na tunapofunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tunakushukuru kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza yale ambayo unahitaji tujifunze. Tumejifunza, na mbariki mpenzi mtazamaji na tuongoze katika kutenda haki. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amina.
Amen.
Basi mpaka wakati mwingine, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa heri.